Yesu asifiwe wapendwa, mchana iliyo mema ambaye Bwana ameniwezesha ili ya kwamba nikaweze kushiriki neno lake. Kwa hivyo jioni ya leo naenda kufundisha jinsi ya kumjua Mungu na baraka zake. Kwa hivyo Mungu ambaye haumjui hawezi akakubariki, na kila ambacho unahitaji kujua ya kwamba baraka ni kitu ambacho unaaminiwa nacho. Kwa hivyo unajua ya kwamba kama hauna uhusiano mzuri na mtu hawezi akakukabidhi au hawezi akakupa mali zake. Kwa hivyo jioni ya leo, kila ambacho unahitaji kujua na kufahamu ya kwamba unahitaji kujua Mungu, na huyu Mungu ambaye unahitaji kumfahamu ni Mungu ambayo anapeana baraka. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu ambayo ako na kile cha kukupea. Kwa hivyo kila ambacho unahitaji lazima ikaweze kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuna tofauti ya kujua kuhusu Mungu na kumjua Mungu. Wengi, asilimia 98 ya wanadamu wanajua kuhusu Mungu, wanajua Mungu anafanya nini, wanajua Mungu anahitaji nini, lakini kuna watu bado hawamjui Mungu. Asilimia kubwa ni watu ambao hawamjui Mungu. Mtu ambaye anajua kuhusu Mungu, amemsoma Mungu. Wengi tumesoma Mungu kila ambacho anahitaji, lakini kuna wale watu ambayo wamemwonja Mungu. Kwa hivyo yule mtu ambaye amemwonja Mungu ni vigumu sana akaweze kubackslide ama akaweze kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Zaburi 34 mstari wa 8, Zaburi 34 mstari wa 8. Nataka tukaweze kufahamu ili ya kwamba ukaweze kujua ya kwamba kufahamu Mungu na kuonja Mungu ni kufanya nini. Zaburi 34 mstari wa 8 inasema ya kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kuna wengi ambao wamepitishwa kwenye hali na wakaonja Mungu kama Ayubu. Hakuna jinsi ambavyo utamwondoa Ayubu na Mungu. Kwa sababu gani? Alimwonja Mungu. Ndiposa Daudi anasema ya kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Kwa hivyo yeyote ambayo anamtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni ambayo hawatatingizika. Kwa hivyo kuonja Bwana lazima ukaweze kufikia kwenye uwezo ili ya kwamba ukaweze kumwonja Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambayo hawezi akazuiliwa na jambo lolote. Ni hatari sana kufanya majaribu na Mungu ambayo haumjui. Kwa hivyo tafuta sana. Paulo akasema ya kwamba ninatamani kumjua huyu Mungu na kumjua Yesu Kristo na nguvu za ufufuo. Kwa hivyo wale ambao wanamjua Mungu wanatembea katika nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Yohana 17 mstari wa 3, katika jina la Yesu Kristo. Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu wa kujua wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Kwa hivyo lazima ukaweze kumjua Mungu ili ya kwamba ukaweze kutembea kwenye baraka. Yesu Kristo akaomba maombi haya ya kwamba wakujua wewe, ya kwamba wakujua wewe na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ni gani? Ili ya kwamba ukaweze kujua wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Kwa hivyo lazima ukaweze kujua Mungu, lazima ukaweze kujua Yesu ili ya kwamba ukaweze kupokea uzima wa milele. Neno la Bwana linasema ya kwamba shetani alikuja kwa ajili ya kuua, kuharibu, ila Kristo alikuja kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hivyo si kila laana, vifungo ambayo unaombea, mengine unahitaji tu kumjua Mungu. Unavyomjua Mungu, minyororo, nira zinakatika. Unavyomjua Mungu, anakubadilishia maisha, anakuondolea maisha yote ambayo umeshikanishwa ya kung'ang'ana, yeye ndiyo anakuondolea. Pokea neema jioni ya leo katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Kwa hivyo unahitaji Danieli 11:32, Biblia inasema ya kwamba wala ambao wanamjua Mungu wao watafanya malipuko. Kwa hivyo unataka kufanya malipuko kwenye biashara, unataka kufanya malipuko kwenye ndoa yako, unataka kutembea kwenye amani, lazima ukaweze ukajiunganisha, lazima ukaweze kumjua huyu Mungu ili ya kwamba ukaweze kutenda mambo ambayo wengi watashindwa kufahamu ni ya kwamba ulifanya namna gani. Ni kwa sababu umetembea na ukafahamu na ukamjua huyu Mungu. Kwa hivyo, kwa nini unahitaji kumjua Mungu? Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kumjua Mungu kunakupa nguvu. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba wala ambao wanamjua Mungu wao watafanya malipuko. Kwa hivyo kumjua Mungu inakupa uwezo ya wewe, inakupa uwezo wa kumiliki, inakupa uwezo wa kutembea kwenye amani, inakupa uwezo ya kushirikishwa na baraka. Ya pili, kwa nini unahitaji kumjua Mungu? Kwa hivyo itakusababisha kufanya mambo makubwa. Wengi sasa hivi tukikiuliza ya kwamba ni mangapi umeyafanya, utapata ya kwamba hakuna kitu ambacho umeweza kufanya. Ni kwa sababu gani? Hauna ile uwezo. Unavyomjua Mungu utakuwa na maisha ambayo ni ya kupiga hatua. Hosea 6:3 inasema ya kwamba nasi na tujue, nam tukaendelea kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atujulie kama mvua, kama mvua ya vuli iliyonyeshao nchi. Kwa hivyo ukitaka Bwana akunyeshie mvua ya baraka, ukitaka Bwana akunyeshie mvua ya amani, lazima ukaweze kumjua. Kwa hivyo unavyomjua yeye hawezi akakuaibisha. Unavyomjua yeye lazima atakupatanisha na mauti, lazima atakupatanisha na visirani, lazima atakupatanisha na changamoto, lazima atakuketisha na wafalme. Yeremia 9:23, Biblia inasema ya kwamba Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, na kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana ya majeshi. Usijisifu na mali zako, usijisifu na akili, usijisifu na hekima, bali jisifu na kile ambacho Mungu anasema. Jifune kwa kumjua yeye, kwa kumfahamu yeye. Kwa hivyo jioni ya leo naitaka tu ukamwambia Mungu ya kwamba yeye ndiyo kimbilio katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo, mchana wa leo mwambia tu Mungu ya kwamba ninataka nikujue, nikujue zaidi, nikaweze kukufahamu, nijue jinsi ulivyo, jinsi unavyoinua, jinsi unavyobariki, na huyu Mungu atakuheshimisha katika jina la Yesu Kristo. Filipi 3 mstari wa 10, Paulo akasema ya kwamba nataka nimjue huyu Yesu na nguvu za ufufuo. Kwa hivyo lazima ukaweze kufahamu, unavyomjua huyu Mungu, kuna mambo ambayo atafufua kwenye maisha yako. Kama ulikuwa umedharauliwa, ataweza kufufua na utaanza kutembea kwa heshima, utaanza kutembea kwa baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimjua huyu Mungu atakuketisha na ufalme, atakufufulia majina ambayo umeitwa, atakuosha tena, atakurudisha tena kwenye njia katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya tatu kwa nini tunahitaji kumjua Mungu. Kwa kumjua Mungu kuna kuhifadhi. Mungu anakuhifadhi, maana anasema ya kwamba unaposoma Zaburi, oh, katika jina la Yesu Kristo, unaposoma Zaburi 91 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa Amenijua jina langu. So kwa hivyo Bwana anakuweka mahali pa juu ni kwa sababu umetafuta njia ya kumjua yeye. Kwa hivyo jioni ya leo, bila baraka ya Mungu anakupa ulinzi. Mungu anapokupa baraka zake anakupa na ulinzi wake. Kwa hivyo kumjua Mungu kuna kuhifadhi, hautaingia kwenye mitego, hautaingia kwenye mambo ambayo hayaenendi pamoja na jinsi ambavyo Kristo anasema. Kwa hivyo kila ambacho unahitaji kujua na kufahamu. Kwa hivyo sababu ya nne kwa nini tunahitaji kumjua, ili ya kwamba inakupa uwezo, you receive the power, you receive the power. Biblia inasema katika Wafilipi, tunaposonga mbele katika jina la Yesu Kristo, Wafilipi 3:10, Biblia inasema ya kwamba ili nimjua yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hivyo lazima tukaweze kumjua yeye. Tunavyomjua yeye, anatupa nguvu, anatupa uwezo wa kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jukwaa nne ya kumjua Mungu, kuna jukwaa la kumjua Mungu. Ya kwanza, Mungu unamjua kupitia neno lake. Lazima ukaweze kupenda neno, lazima ukaweze kusoma neno ili ya kwamba ukaweze kumjua yeye na ili ya kwamba ukaweze kumfahamu. Kwa hivyo unahitaji kujua ya kwamba Yohana 1:1 inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa hivyo ukitaka kujua mahali umetoka, ukitaka kujua mahali ulipo na ukitaka kujua mahali ambapo unaenda, lazima ukaweze kujikidhi kwenye neno. Kwa hivyo kazi ya neno, neno hufanya nini? Ya kwanza, neno la Mungu inakufungulia fikra za Mungu. Biblia inasema unaposoma Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba Mungu ana mpango mema juu ya maisha yetu. Kwa hivyo kile ambacho adui anafanya ni kufuruga fikira zetu, lakini tunapojikidhi kwenye neno unapata ya kwamba unapata ahadi za Mungu, unapata mipango za Mungu, unapata Mungu anakueleza mahali ambapo unaelekea. Kwa hivyo la pili, neno linafanya nini? Neno linaonyesha tabia yake. Na neno litakuchonga, litakufanya uishi kulingana na jinsi baraka za Mungu zinahitaji ukue. Ya tatu, neno la Mungu inakuonyesha njia ya Mungu, njia ambayo unahitaji kufuata ili ya kwamba ukabarikiwa, njia ambayo unahitaji kufuata ili ya kwamba ukaweze kuinuliwa. Kwa hivyo jukwaa la pili ambayo unamhitaji kupitia maisha ya Kristo. Kwa hivyo unamjua Mungu kupitia maisha ya Kristo. Luka 9 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema ya kwamba akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akivimega, akawapa wanafunzi wake ili ya kwamba waandikie mkutanoni. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya, tunamjua Kristo kupitia kwenye maisha ya Kristo. Tunamjua Mungu kupitia kwenye maisha ya Kristo. Wakolosai 1 kuanzia 13, tunajaribu, Biblia inatuambia katika jina la Yesu Kristo njia ambayo tunamjua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakolosai 1:13, Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa kondoo. Alituokoa kutoka kwa ufalme wa giza na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa kondoo. Kwa hivyo jioni ya leo, mchana wa leo, nimekuja kukuambia kwamba kupitia tu kwake yeye ndio ana uwezo wa kukuweka, kukuunganisha pamoja naye. 14 inasema ya kwamba ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Huwezi ukakombolewa kama bado haumjamjua Mungu kupitia kwenye Kristo. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba yeye ndiyo njia, yeye ndiyo uzima. Hakuna yeyote ambayo anaweza akaenda kwa Bwana, hakuna yeyote ambayo anaweza akaweza kubarikiwa ama akamiliki chochote ambacho ni nzuri Bila kumjua Mungu kupitia katika Kristo. Kwa hivyo jioni ya leo mwambia tu Bwana ya kwamba sina mwingine, ni wewe tu ambaye unastahili. Waebrania 1 mstari wa 1 hadi 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Biblia inasema kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyefanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na mchapa ya nafsi yake, akivuvuka vyote kwa amri na uwezo wake. Kwa hivyo tunapata uwezo kupitia Mungu, kupitia kwenye neno lake, kupitia kwenye maisha ya Kristo. Lazima tukaweze kushiriki mateso ya Kristo. Ni nini Kristo alifanya? Lazima tukaweze kujifunza. Kama aliomba neno, kama aliomba, lazima tukaweze kuomba. Kama alisoma neno, kama alikuwa anajitenga, lazima tukawe kwenye maisha ya kujitenga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ya tatu, kupitia experience, kila ambacho tunasema tajriba, kupitia kwenye tajriba, jinsi ambavyo unatembea na Kristo, kuna mambo ambayo anakuonyesha, neno ambalo utaamini, neno ambalo utakumbatia na neno ambalo utatii, ndiyo ambayo itabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 9 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba kisha Musa akasema, neno aliloagiza Bwana kwamba mlifanye ni hili, na huo utukufu wa Bwana utaonekana. Kwa hivyo lazima ukaweze kutenda kila ambacho neno la Bwana linakwambia. Kwa hivyo Musa alitembea na Mungu na akaweza kupata kila ambacho tunaita experience. Aliweza kupata tajriba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamjua Mungu kupitia kwenye tajriba yake, na kuombea mchana wa leo ya kwamba ukaweze kumjua huyu Mungu, ukaweze kumfahamu huyu Mungu, maana huyu Mungu hawezi akakuaibisha hata siku moja, hata dakika moja. Biblia inasema ya kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa hivyo Sara alivyotembea na Mungu akapewa uwezo wa kubeba mimba na kupata mtoto. Na kutangazia mchana wa leo ya kwamba ukapokee uwezo, ukapokee uwezo katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ana uwezo wa kukupigania, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 18, na watu wangu watakaa katika kaa la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Na kutangazia jioni ya leo ya kwamba wacha Bwana akakupeleka mahali penye utulivu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamjua Bwana kupitia kwenye majina yake. Kwa hivyo Musa katika Kutoka 3:15 aliweza kuuliza ya kwamba Mungu, nitaenda kumwambia wewe ni nani? Na akasema ya kwamba utaenda kumwambia mimi ndiyo niliye Mungu. Kwa hivyo lazima tukaweze kumjua Mungu. Tunamjua Mungu kupitia kwenye jina lake. Ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba neno la Bwana ni ngoma imara, wanaokimbilia wanabaki wakiwa salama. Kwa hivyo nakutangazia mchana wa leo ya kwamba kupitia katika neno la Bwana Jehova Rafa inasema ya kwamba Mungu akuponyaye. Wakati ambapo unahitaji uponyaji, unasema tu Mungu Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Mungu lazima ataingia na atakuponya. Unaposema Mungu Elohim, ni Mungu muumbaji, anakuumbia mtoto kwenye tumba yako, anakuumbia heshima, anakuumbia kila ambacho unahitaji. Unaposema Elishadai, Mungu anayejitosheleza. Kwa hivyo kila ambacho wakati unapitia unakosa vyakula, unamwambia tu Mungu Elishadai, Elishadai, Elishadai. Mungu Elishadai ni wewe tu, anakutosheleza. Unaposema Ebeneza, ni Mungu wa kukutoa, atakutoa kwenye madeni, atakutoa kwenye changamoto.
Sema Jehova Jireh ni Mungu anayekupa, anakupa heshima, anakupa uhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakuabudu Bwana, ninakuinua maana wewe ni Mungu. Asante kwa mchana wa leo, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Mungu wa majeshi, umenitumia Bwana kama chombo, nimenena neno lako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mchana wa leo ijulikane unaweza Bwana, ijulikane unastahili katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambayo anaenda kutazama video hii, Mungu wa majeshi, wakumbuke Bwana, watetee katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ni mgonjwa, namtangazia uponyaji. Yeyote ambaye anahitaji kazi, Mungu wa majeshi, jidhihirishe Mungu wa majeshi, maana wewe ni Mungu tu Bwana, Mungu unayeweza, unayestahili, katika jina la Yesu Kristo. Sina mwingine Jehova, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza, unaweza uka subscribe my YouTube channel Pastor Caleb Ndiwa, na Mungu wa amani atawabariki.